Thank you very much. Kwa majina, mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Wakenya, wacha niseme tu kweli, kuna wale ambao bado hawaelewi kwa nini tunasema Ruto must go. Kwa nini tunasema Ruto must go? First, kwa nini tunasema Ruto must go? SHA haifanyi. SHA is a scam. That's why we are saying Ruto must go. Two, affordable housing project is a scam. That's why we are saying Ruto must go. Three, SHIF is a scam. That's why we are saying Ruto must go. Yani NSSF is a scam, which is called SHIF. That's why we are saying Ruto must go. Four, poor deduction on employees' salaries. That's why we are saying Ruto must go. Five, unemployment, the increment of unemployment in Kenya. That's why we are saying Ruto must go. Hakuna kazi, vijana hawana kazi. Hiyo ndo maana tunasema Ruto must go. Six, insecurity. Insecurity. Hiyo ndo maana tunasema Ruto must go. Insecurity, watu wanakuwa abducted for no reason. Watu wanauawa for no reason. Watu wanashikwa for no reason. Watu wanapelekwa jela for no reason. That's why we are saying Ruto must go. Seven, six, education sector has been paralyzed by William Samoei Ruto. Sasa hiyo ndo maana tunasema Ruto must go. Unanielewa? Kuna wengine hawaelewi hii maneno. Kuna wengine hawaelewi hii maneno. Number 7, high taxation. That's why we are saying Ruto must go. Unasikia? Sasa usituulize kwa nini tunasema Ruto must go. Number 8, high cost of living. That's why we are saying Ruto must go. That's why we are saying Ruto must go. Na ataenda. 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 Sasa kwa hizo vitu nimehesabu. Ha? Sasa unaelewa kwa nini tunasema Ruto must go? Unatuelewa vizuri sana. Kwa sababu hata huyo baba Raila Amolo Odinga tulivaa na yeye sufuria kwa kichwa 2023. 2023 wakati tulianza maandamano 20th of March. Tulianza maandamano, tulivaa sufuria kwa kichwa. Mpaka leo hakuna mabadiliko, lakini baba ameenda kwa serikali. Lakini sisi tumebaki hivi. Hiyo ndio maana tunasema Ruto must go. Sasa wacha kutuuliza ati kwa nini tunasema Ruto must go. Na ataenda. Ruto ataenda nyumbani. Ruto ataenda nyumbani na sio tafadhali. Sio tafadhali. Sio tafadhali. Na this time round, This time round ni sisi ndio tutatangaza nani ameshinda uchaguzi ya 2027 general election 2027. Tutatangaza president ni nani. Ni sisi wa Kenya, sio IEBC chairman. IEBC chairman hana kazi hapo. IEBC chairman hata akichaguliwa leo, yeye hana kazi. Yeye atulie tu hapo, hana kazi. Sisi ndio tutatangaza president ni nani 2027 general election. Sisi ndio tunatangaza, sisi wa Kenya. Sasa mtu asikudanganye ati anakuambia ati amejipanga. Amejipanga nini? Hey, amejipanga nini? Ati yeye ni Ruto. Those are overrating, yani wanamu overrate for no reason. My friend, si tuko na huyo Ruto. 2027 bumper to bumper, huyo jamaa Sugoi direct.
Sugoi direct. Sugoi. Hakuna mwenye atatuuliza sijui nini nini. My friend, ni moto. Ni moto na hakuna kubembelezana. Ruto hata asapotiwe na Trump kutoka US. Tuko na yeye bumper to bumper. Thank you very much. Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Subscribe mazee, subscribe. Subscribe then you like for you to see notifications of my new clip, uploaded clips. Thank you very much.